Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC raundi ya 25 ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club, vinara wa ligi kuu ya NBC, wakimenyana na kikosi cha timu ya soka ya Mbeya Kwanza wanaoburuza mkia. Kwa upande mwingine, mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana kwa sababu timu zote ziliweza kutupa moja ya mchezo safi sana, lakini talanta ikaangukia kwa klabu ya soka ya Yanga kucheza moja ya mchezo safi. Bwana, kama umeufurahia ushindi wa Yanga siku ya leo, usiache kulike video hii, embu like video hii, kisha nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaipenda Yanga kwa asilimia ngapi? Ifahamike klabu ya soka Yanga ilijipatia bao lake la kwanza katika dakika ya 34 kupitia kwa Fiston Kalala Mayele na kuandikisha bao lake la 13 katika orodha ya wafungaji katika ligi kuu ya NBC. Bao la pili la klabu ya soka Yanga lilifungwa na Sadio Ntibazonkiza akipokea pasi safi kutoka kwa Khalid Aucho, lakini bao la tatu la klabu ya soka Yanga limeweza kufungwa na Dickson Ambundo dakika ya 45 zikiwa zimeongezwa dakika 2 akipokea pasi safi kutoka kwa Jesus Ducapel Moloko. Lakini bao la nne la klabu ya soka ya Yanga Sports Club limeweza kufungwa kipindi cha pili kupitia kwa Heritier Ebeneza Makambo dakika ya 73. Siku ya leo Yanga Sports Club wameweza kucheza moja ya mchezo safi. Kwa sasa Yanga wapo kileleni wakiwa wamecheza michezo 25. Yanga Sports Club ana pointi 63, lakini Simba wanaofuatia wana pointi 50 katika michezo yao 24. Bwana, nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako siku ya leo ni mchezaji gani ambaye ameweza kukukosha unamchagua kuwa man of the match? Kama huja like video hii, asante, bye bye.